Nini?
Kwa sababu ndo imeshakuwa hivyo. Mbona
Baba watoto alikimbia au kitu gani?
Siwezi kusema alikimbia, ila sijui ana changamoto gani na siwezi kumsemea. Mi na yeye tu hatuko pamoja muda mrefu. Kwa hiyo mtu mkishakuwa hamko pamoja, kulea mtoto inakuwaga kuna changamoto. Of course wanaume wanaonaga kama wakitupa hela wanatupushi sisi tukanunue losheni. Kwa hiyo kuna namna anaona kama anakukomoa. Kwa hiyo mimi tu ni mama bora ambaye namlea mtoto wangu.
Kwa mara yako ya kwanza ukaambiwa sasa hivi unatakiwa kulea mwenyewe mtoto, uliipokeaje?
Kwani unafikiri wao wanasema? Hawasemi. Ila tu hafanyi chochote. Yaani hasemi chochote ila hafanyi chochote.
Unasikia tu pa?
Kimya. Hapatikani tu wiki, wiki mbili, mwezi. Unajua hapa tayari. Kwa hiyo hivyo mimi sikuamua kupigizana naye sana kelele kwa sababu ninachoamini mimi mtoto ni baraka. Kuna watu wengi hawana watoto lakini wana maisha mazuri. Kwa hiyo niliamua tu kupokea, kukaa chini na kulea mtoto wangu hivyo.
Ugumu gani ambao uliupata wakati unalea mwenyewe mtoto wako?
Sijui nisemeje, lakini naweza kusema mtoto ni baraka kwa sababu changamoto ambazo nilipitia ni za kawaida. Ni za kawaida. Na namshukuru Mungu pia ndo nikapata ubalozi wa shule kwa mtoto wangu anasoma pale. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo ni neema niseme. Kwa hiyo sijajua yeye kwa upande wake huko aliko anajifikiria nini, mimi sijui, lakini sasa niona nimenenepa tu vizuri dada wa watu. Nakula bila kutegea. Yaani mimi napenda kula wewe. Kwa hiyo hivyo.
Na support kutokea kwa upande wa kiume hupati hata kidogo?
Hapana. Sipati kabisa. Inategemea tu, tusizungumzie makabila ya watu sasa hivi.
Kwa umekususia mtoto.
Ila
Mbona makabila? Kwani kuna kabila ambalo linakusumbua?
Yaani kuna makabila ambayo ukisema nilizaa na kabila hilo nakwambia hao kawaida. Kwa hiyo sasa tusizungumzie makabila ya watu.
Tutajie basi na sisi jamani.
Hapana, mimi sitaki dhambi bwana.
Kwa kuna kabila ambalo linasumbua.
Yapo kama matatu manne hivi yanasumbuaga.
Jamani, tuambie basi hata kimoja ndugu yangu.
Hapana, huwezi kuwasanua, ngoja tuumie wote. Na wewe jichanganye. Alafu tuwe tu pamoja.
Kwa hiyo support kwa upande wa kiume hakuna kabisa.
Kwa kweli hakuna.
Nakuja kumuona mtoto inakuwaje?
Kuna wakati kwa mfano kama likizo anaweza akawa labda bibi yake kaja, hapo sasa ndo anapatikanaga sasa baba mtoto sasa. Naomba nimuone mama kaja. Mimi sisi unajua mtoto mpe nafasi ili baadaye asikulaumu kwamba wewe ndo ulinitenganisha na ndugu zangu. Mimi namwambia huyo hapa tamtafutia bajaji atampeleka. Akikaa akimaliza atarudi hivyo.
Na kuhusiana na kazi zako wakati unalea peke yako ilikuwaje sasa? Labda mtoto ulikuwa unamwacha wapi?
Nilisimama. Sikuwa nafanya chochote. Nilisimama. Nilikuwa tu na duka langu ambalo lilikuwa pale Mbezi. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa tunaenda naye dukani na kuwa naye hapo. Lakini kushuti nilisimama. Unajua huwezi kwenda na mtoto kila mahali, alafu mimi nilimzaa miezi 7. Kwa hiyo tulikuwa tunaambiwa kwamba unatakiwa umwangalie sana mtoto. Kwa hiyo nilichukulia ile maelezo ya dokta kwamba muangalie sana mtoto.
Kauli ambayo watu wa mtaani wanasema kwamba masingomaza hawawezi, wewe inakupa picha gani?
Itawachukua muda. Mimi nimeweza. Mimi nimeweza.
Kwa hiyo wewe singomaza umeweza.
Mimi nimeweza. Yaani unajua kila mtu akubaliane na changamoto ambayo ameipata. Mtoto sio changamoto kwa sababu hadi unatongozwa unakubali. Unaenda kubeba mimba inafika miezi 9, ulikuwa una uhakika kabisa hapa naenda kuzaa binadamu. Kwa hiyo kama umeshakuwa tayari kuwa mama, unatakiwa upambane kwa namna yoyote mtoto wako aishi. Kuna watu wana watoto watatu na wameachika. Kwa hiyo mimi kuachika na mtoto wa mmoja wala sio kazi. Yaani sioni kama ni kesi kubwa. Nimeamua kwamba huyu ni mtoto ambaye tayari amesogea, niko naye. Yaani hata iweje nikifa watakuwa wanasema ni mtoto wa Tausi. Kwa hiyo natakiwa nipambane kwa ajili yake. Kwa sababu mbona kulea mtoto sio kazi sana kama mtu ukiamua tu kukubali. Labda kama anaumwa labda, lakini kama tu ni mzima tutakoroga uji atakunywa.
Na sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Kama si wazi hivi.
Mbona limekuwa kakasi?
Yani kama si wazi hivi. Yani mahusiano yanahusiana na nini?
Mahusiano haya haya. Kama utakuwa single muda wote jamani.
Yani sasa mahusiano. Yani
Uko kwenye mahusiano na kijana wa watu.
Mtoto wa mama mkwe.
Mbona he jamani? Kwani hujapata nafasi jamani hata kupata ndugu yangu?
Yaani wakupata na wanapatikana. Kwani wanakuwaga wapatikani hawa wewe? Wewe na wanapatikana hata hapo nje. Mimi tu sitaki kwa sababu umeshafika umri sasa, mimi ndo nalinga. Natafuta vigezo ninavyotaka mimi.